Taka tunazozizalisha ndani ya miji, lakini pia pamoja na mabaki ya mazao. Takwimu hizi ukiwafuata watu wa kilimo, mkulima anayelima nafaka zake, anayelima mazao ya chakula, mavuno yake yako kati ya asilimia 40 hadi 60. Asilimia 40 hii nyingine inakuwa waste, ni mabaki yanabakia. Sasa sisi tunakwenda kuwafundisha wakulima jinsi ya kutengeneza mkaa kutokana na mabaki ya mazao. Mkaa unaotokana na miti, kiasilia miti ni mimea, lakini na mazao mengine yote ni mimea. Viasilia vinavyotengeneza mti ni viasilia vile vile, ukija kuviangalia katika elementi zake ndivyo vinavyokuwa katika mahindi na kwenye nini. Sasa yale mabua na nini, tukiweza kuyatengenezea teknolojia tunaweza tukatengeneza miti mikubwa kutokana na mabaki ya mazao. Sasa sisi tunakwenda kutengeneza mkaa kutokana. Sasa tulichokifanya sisi kwanza ni kubuni mashine ambayo ina uwezo mkubwa. Mashine tuliyoibuni sisi inazalisha hadi gunia 20 hadi 30 kwa siku. Lakini pia tunawafundisha jinsi ya kutengeneza mkaa bora. Tunatengeneza mkaa uwe bora kuliko mkaa wa miti. Kwa hiyo unaviona vitu hivi tunavyovifanya, na kwa sababu ndo tumeanza, tuna imani kwa sababu huu mkaa ni biashara kubwa. Unajua watu hawajatambua. Unaposema magunia 28,000 kwa siku ukiyaweka kwa bei ya Dar es Salaam ya shilingi 70,000 70,000, utaona ni hela nyingi sana ziko pale kwa siku moja. Kwa hiyo tunataka kuonyesha fursa iliyopo katika kutengeneza mkaa. Sasa fursa hii ikifanyiwa kazi itapunguza presha iliyoko katika misitu, kwa sababu jinsi ya kuua biashara moja ni kutengeneza biashara nyingine pinzani ambayo itakuwa na ubora wa hali ya juu.
Lakini vile vile nataka kufahamu nyinyi kubwa zaidi mnalolifanya ni nini? Mnatoa elimu ama mnauza hizo mashine ama mnauza mkaa?
Tunatengeneza mashine, tunawafundisha watu jinsi ya kuzalisha mkaa kwa kutumia mashine zetu. Kwa hiyo tunatoa elimu, tunatengeneza mashine, lakini pia tunauingiza sokoni huo mkaa.
Gharama za mashine zikoje na mkaa wenyewe unauzwa?
Of course mashine tumetengeneza kutokana na jamii yetu ya Kitanzania jinsi ilivyo. Tumetengeneza mashine ya milioni 3 ambayo ina uwezo mdogo wa kuzalisha mkaa, mashine ya milioni 8 na mashine ya milioni 15. Kwa kuitambulisha hapa Dar es Salaam, ni mshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Mama Sipora Liana. Nilipopata bahati ya kukutana naye nilimuintroduce kitu hiki na yeye aliniita katika wakuu wa idara wa jiji. Niliwaelezea kitu hiki na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, kwa jinsi alivyokuwa anajiamini amenipa vikundi vinne ambavyo vimeanzishwa na jiji, vikundi ambavyo viko katika jamii. Kuna kikundi kiko Tandika, kuna kikundi kiko Pugu, kuna kikundi kiko Kitonga na kikundi kingine kiko Mbagala. Vikundi hivi tayari vimeanza kuzalisha mkaa na vikundi hivi tayari vimeanza kukusanya takataka zilizoko ndani ya mji na kuzalisha mkaa. Utaona sasa ubunifu wa mashine hiyo. Cha kwanza unaenda kutengeneza ajira, cha pili unaenda kupunguza takataka zilizopo ndani ya miji, na cha tatu inaenda kusave masuala ya mazingira. Mheshimiwa Rais alipokuwa katika ziara yake, alipokuwa hapo mkoani Tabora, aliongelea mara mbili. Aliongea alipokuwa Urambo, aliongea alipokuwa Tabora, kwamba hivi sasa watu wamefikia, anakata mti ambao umeishi takriban umri wa miaka 150 kwa ajili ya kuchoma mkaa, kitu ambacho kinaumiza sana kwa mtu ambaye anajua jinsi thamani ya misitu jinsi ilivyo. Wanasayansi wanatuambia kwamba binadamu mmoja ili upate oksijeni nzuri unahitaji miti minne mikubwa ifanye uchenjuaji wa oksijeni nzuri, lakini sisi binadamu tunaikata ile miti pasipo kujua kwamba nini faida ya miti na athari zingine nyingi ambazo zinapatikana kutokana na
Nakushukuru sana Juliet Robert.
Nataka kufahamu usambazaji wa huu mkaa ambao wamekuwa wakitengeneza, pengine ni wamekidhi katika maeneo gani? Maana wengine hatujawahi kukutana nao na inawezekana watu wanashindwa kutumia kwa sababu hawaufahamu.
Unachoongea ni kweli kabisa ndugu mtangazaji. Hii ni bidhaa ambayo kwa Tanzania inaonekana bidhaa mpya, na haswa unapoiongelea Tanzania unaiongelea Dar es Salaam. Ni bidhaa mpya. Ni bidhaa mpya kwa sababu tu yawezekana wataalamu wetu hawakuamua kuifuatilia. Watu wachache ambao wamejitokeza kuifuatilia. Kwa hiyo ninaposema tumeanza, yawezekana ikawa kweli kwamba vikundi vinne vilivyoanza Dar es Salaam ndio vikawa vinauzalisha huu mkaa. Magunia 28,000 kwa kikundi ambacho kinaweza kuzalisha labda gunia 20 kwa siku ni kitu ambacho bado hakiwezi kuonekana. Nilikutana na timu ya madiwani wakiongozwa na meya wa jiji, walikuja kutembelea miradi hii ya jiji. Kauli ya madiwani kama itatekelezwa, madiwani walichoniambia kwamba Wao kama madiwani wanakata kati ya 100 na ngapi katika jiji la Dar es Salaam. Madiwani wangependa kila kata iwe na angalau na mashine moja. Sasa ukishapeleka kila kata, na lengo langu kwa sababu hiki kitu ni ya cha kubuni, kitu cha ubunifu, nimeandika andiko, nimelipeleka serikalini tuweze kuscale up hii teknolojia ifundishwe VETA, ifundishwe katika vyuo, wawepo watu wengi watakao izali. Kwa peke yangu na Tanzania jinsi ilivyokubwa ni kitu kigumu sana na hakitaonekana.
Kwa mkaa ambao tayari mmekwisha zalisha, pengine umeweza kulisha watu ama umeweza kuduka na wakazi kiasi gani?
Tulikuwa katika maonyesho ya Sabasaba, viwanja vya Sabasaba hapa Dar es Salaam, lakini pia mkurugenzi wa jiji amevipeleka vikundi hivi, kavipeleka Morogoro kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tunautangaza huu mkaa, na unapotangaza kitu kilicho bora, mkaa huu tayari watu wa Tandika wameanza kuelewa. Unajua kitu kipya kinakuwa na maswali mengi, lakini kitakwenda kinapata mabalozi wengi wanaotumia. Kwa mfano hapa nimekuja na mkaa ambao watangazaji watakuwa modo wa kutumia mkaa. Nitaacha, najua pamoja na gesi na nini, lakini katika kila nyumba ya mtu utakuta kuna mkaa. Ni vitu ambavyo tunavifahamu vipo. Sasa kama sisi watu wa mjini tunatumia mkaa, vipi kuhusu watu wa vijijini? Kwa hiyo fosi ni kubwa ya kukata miti. Mkaa tayari tunao, mkaa uko Tandika na maeneo hayo niliyoyasema. Ilichobakia ni jamii kuutumia, ni serikali.
Na nyinyi huo mkaa uko sokoni ama?